DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Wapatanishi wa Qatar wamesema mazungumzo kati ya Israel na Hamas yamekwama. Mzozo wa Iran na Israel watishia kutanuka na kuyumbisha usalama huko Mashariki ya Kati. Na idadi ya waliouawa kufuatia shambulizi la Urusi huko Chernihiv yafikia watu 16. Habari kamili. Doha. Waziri wa mambo ya nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema mazungumzo kati ya Israel na kundi la Hamas ya kutafuta makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza yamekwama. Al Thani amesema tangu kuanza kwa mzozo huo walionya kuhusu hatari ya kutanuka katika eneo zima la Mashariki ya Kati, jambo linaloanza kushuhudiwa kwa sasa, huku akiitolea wito jumuiya ya kimataifa kuwajibika na kukomesha vita hivyo ambavyo amesema vinawatesa raia wa Gaza. Qatar, Marekani na Misri wamekuwa wakisimamia mazungumzo ya wiki kadhaa ambayo pia yangewezesha kuachiliwa kwa mateka wa Israel pamoja na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh atafanya ziara nchini Uturuki mwishoni mwa wiki hii na anatazamiwa kukutana na Rais Recep Tayyip Erdogan. Tehran. Wanajeshi wa Iran wamefanya gwaride kubwa la kila mwaka lililojumuisha pia maonyesho ya droni na makombora ya masafa marefu ili kudhihirisha uwezo wake wa kukabiliana na kitisho chochote kutoka kwa Israel ambayo imeapa pia kulipiza kisasi baada ya shambulio la Iran la mwishoni mwa juma. Rais wa Iran amerejelea onyo lake kwamba mashambulizi yoyote japo madogo ya Israel yatajibiwa vikali. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefanya mazungumzo hii leo na mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron na wa Ujerumani Annalena Baerbock. Aidha, Netanyahu amesema,
אני בא עכשיו מפגישות עם שרת החוץ של בריטניה וגרמניה.
Natoka kwenye mazungumzo na mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza na Ujerumani.
אמש שוחחתי עם ראש ממשלת בריטניה רישי סונאק, בקרוב אני גם אשוחח עם מנהיגים נוספים.
Jana usiku nilizungumza na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, na hivi karibuni nitazungumza pia na viongozi wengine.
אני מודה לידידינו על תמיכתם בהגנת ישראל, ואני אומר את זה גם תמיכה במילים וגם תמיכת מעשים.
Ninawashukuru marafiki zetu kwa msaada wao wa kauli na vitendo katika ulinzi wa Israel.
יש להם גם כל מיני הצעות ועצות, אני מעריך את זה.
Pia wamekuwa na kila aina ya mapendekezo na ushauri.
יש להם גם כל מיני הצעות ועצות, אני מעריך את זה.
Ninawashukuru kwa hilo. Lakini nataka niwe wazi kwamba tutachukua maamuzi yetu wenyewe na taifa la Israel litafanya kila liwezekanalo ili kujilinda.
אבל אני רוצה להבהיר שאת ההחלטות שלנו אנחנו נקבל בעצמנו, ומדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמה.
washirika wa karibu wa Israel ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza wanajaribu kuzuia vitendo vyovyote vinavyoweza kusababisha kuongezeka kwa hali ya mvutano na kutanuka kwa mzozo huo katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Kiev. Idadi ya watu waliouawa kufuatia shambulio la Urusi katika mji wa kaskazini mwa Ukraine wa Chernihiv imefikia watu 16 huku wengine 61 wakiwemo watoto wawili wakijeruhiwa. Mji wa Chernihiv ulio karibu na mpaka wa Urusi na Belarus upo takriban kilomita 150 kaskazini mwa mji mkuu Kiev na una jumla ya wakazi 250,000. Wakati vita hivyo vikielekea kwenye mwaka wake wa tatu, imeripotiwa pia kwamba wanajeshi wapatao 50,000 wa Urusi wamekufa kutokana na mzozo huo, hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Uingereza BBC pamoja na kikundi huru cha habari cha Mediazona ambao wamekuwa wakihesabu idadi ya vifo tangu Februari mwaka 2022 kwa kutumia taarifa rasmi, ripoti za vyombo vya habari pamoja na picha za satelaiti za makaburi ya Urusi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amesema hii leo kuwa ameafikiana na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili za mashariki mwa Asia pamoja na kudumisha ushirikiano kati ya Tokyo, Washington na Seoul. Kishida na rais wa Marekani Joe Biden walifanya mazungumzo wiki iliyopita na kukubaliana pamoja na mambo mengine juu ya ushirikiano wa karibu wa mataifa matatu ambayo ni Japan, Marekani na Korea Kusini. Hatua hii ni katika dhamira ya kukabiliana na kitisho kutoka kwa Korea Kaskazini ambayo imekuwa ikiendeleza mikakati yake ya silaha za nyuklia pamoja na makombora ya masafa marefu. Geneva. Utafiti mpya uliofanywa na Umoja wa Mataifa umebainisha kuwa mwanamke wa Kiafrika ana uwezekano mkubwa zaidi wa kufa kutokana na ujauzito Na matatizo ya uzazi kuliko mwanamke katika bara la Ulaya au Amerika Kaskazini. Lakini utafiti huo umeonyesha pia kwamba nchini Marekani wanawake wenye asili ya Afrika wapo kwenye hatari zaidi ya kufariki kuliko wazungu. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na idadi ya watu UNFPA limeonya pia kuhusu kuongezeka kwa ukosefu wa usawa katika masuala ya jinsia na afya ya uzazi kote duniani, na inakadiriwa kuwa karibu vifo 500 vya wanawake wajawazito hutokea katika nchi zenye uhaba wa misaada ya kibinadamu au zinazokabiliwa na migogoro. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.